Vuta ni kuvute kati ya shirika la Kenya Airways na muungano wa marubani nchini Kenya inazidi kuwa mbaya hata zaidi kufuatia mgomo ambao umeingia siku yake ya tatu. Usimamizi wa shirika hilo leo hii umejitokeza na kusema wakati wa mazungumzo umekamilika na kuwataka marubani kurejea kazini mara moja, la sivyo watapigwa kalamu na marubani wengine kuajiriwa.
They were trying to hold us hostage, and now I'm saying let them go back to work before we have any other discussion, because the longer they stay out there, the more we don't have money to pay even their salaries.
Kulingana na katibu mkuu mtendaji wa shirika hilo Allan Kilavuka, marubani hao watawajibishwa kibinafsi na kwa ujumla kwa hasara na uharibifu ambao wameusababishia shirika hilo wakati wa mgomo huo ambao anasema ni haramu.
Suffice to say 132 pilots being sick is of course abnormal. It is out of work completely with the normal trends. So we believe that this is a means of trying to avoid coming to work. That's what we believe. And to protect themselves against disciplinary action.
Lakini muungano wa marubani nchini Kenya KALPA unakinyoshea kidole cha lawama usimamizi wa KQ wakisema haujawa na nia njema katika mazungumzo hayo, madai ambayo Kilavuka anayapinga vikali.
We worked tirelessly throughout last night and shared our revised proposals with Kenya Airways management. Until now, we are yet to hear back from them. This once again demonstrates that it is Kenya Airways management's failure that has gotten us to this point.
That is untrue. And you have read the Ministry of Labor. Have you read the Ministry of Labor statement? It is very clear. That's the reason they released it, because they spent many hours with us. We were there. We conceded. KALPA did not concede one inch. And that is why we are saying it feels like this strike has other motives.
We respect the views and the concerns of the pilots. We believe they went about it the wrong way, and the company and the government of Kenya is willing to listen to the issues they are raising.
Na ingawa kampuni hiyo ya Kenya Airways inasema imeongeza idadi ya safari za ndege, bado hali ni tete katika uwanja wa Jomo Kenyatta, huku pande zote zikikosa kuafikiana. Na huku mvutano huu ukizidi kushuhudiwa, wasafiri wa shirika hilo wamezidi kukwama katika uwanja huu, huku wale wanaoingia na kutoka wakiwa wa mashirika mengine.
Let the government please bring this matter to end of it and get a solution. Yeah, I'm surprised that today is third day pilots are not resuming their work. There must be some machinery. Either hire pilots from other area and let the plane start moving. We are very much upset.
I was supposed to fly out back to South Africa on Saturday, the 5th of November, but I couldn't due to this industrial action. And it has really inconvenienced me because I needed to be home, obviously. And right now I had to deal with all the uncertainties of not knowing when I'll get home. Plus, I have other responsibilities that I need to attend to, including emergency reasons back at home. But I've been struggling to just find my way out of this city.
Hadi kufikia sasa ni marubani 25 pekee ambao wamerejea kazini, huku 132 wakisema wako kwenye hali isiyofaa kurejea kazini. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ni nani kati ya shirika la KQ na muungano wa marubani utalegeza msimamo wake na kutatua utata huu ambao umekuwepo tangu siku ya Jumamosi. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.